So mimi nasema Ruto, umetangaza maandamano. Unajua Gen Z wako na namba yangu kwa wingi, wamenipigia na wamenituma niambie Ruto on Tuesday tangaza maandamano.
Yeah. Tuesday. Tuesday ni kubaya sana.
Mimi naongea kwa sababu mimi sasa mimi ni kama passenger barua, mimi na ambassador
Wewe ni ambassador. Yeah.
wa Gen Z.
Yeah. Eh.
Wewe ni messenger.
Gen Z, Gen Z wameniambia Gen Z power.
Eh. Yote yeye ni yote. Jesse power.
Gen Z power. Sasa sikia, mimi ni ambassador wa Gen Z.
Yes. Yeah. Yeah.
Gen Z wameniambia sasa mimi ndio nitakuwa napeleka ujumbe.
Yes.
Natuma kwa media, natuma. Mimi ni passenger. Sasa wameniambia
Yeye ndio passenger. Speaker. Yeye ndio speaker.
Wewe. Tufungue bunge. Ndio tunataka we. Watu wenye wako nyuma ya media sogeni kando.
kama Nuru Okanga, nataka kutuma hii message kwa William Samoei Ruto na wale makabineti wake wote. Waswahili wanasema epukana na madhara isiyokuwa ya lazima. Epukana na madhara isiyokuwa ya lazima.
Sio Kanga amesomanga.
Hiyo ni Kiswahili sanifu. Epukana na madhara isiyokuwa ya lazima.
Ya lazima.
Gen Z amenipigia. All over Gen Z amenipigia. Leo nimepokea simu ya Gen Z zaidi ya 10,000 simu leo. Simu 10,000. Na nia yao ameniambia hii ni ya huyu.
Tena ni message.
Sasa Gen Z ameniambia mimi kama Nuru Okanga, na wanatengeneza waende wanichague kama ambassador wa Gen Z. Nataka kuwa ambassador wa Gen Z. Mimi ndio nitakuwa tunawakilisha ujumbe. Mimi ndio nitakuwa natuma report. Report natuma.
Wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z.
Na hii ndevu.
Mimi ni Gen Z. Kulingana venye nchi inaenda, inabidi unaingia kwa mitego yenye hata hutaki. Unaingia. Sasa mimi ni Gen Z na tunasonga mbele na Gen Z.
Direct. Yeah.
Na wamesema Ruto ni kama ametangaza maandamano fresh kwa sababu alidanganya Gen Z, anafuta watu kazi na amerudisha watu kazi.
Akawarudisha chini ya maji.
So ameniambia hizo vita hata ya Tuesday kwa bunge.
Okanga, swali ni kidogo tu. Sasa umejua ukisha decide kuingia kwa Gen Z, wale umedecide wewe ni ambassador na tena wewe ni mzuri sana kwa ambassador. Hii hata mimi nimekupigia kura. Second to that, hii kwa hii Gen Z hakuna leader. For example, wewe ndio unaenda kukuwa leader. Kama hatukuwa hata ambassador.
Yeye ni ambassador.
Sasa wewe ni twins, wewe ni leader. Unaona?
Sasa wewe ni
Wewe nyamaza tu.
Uliza swali yako.
Alafu hatuna chama. Na wewe ulikuwa kwa ODM. It means umedecide kukuja kwa Gen Z, umedrop, umetoka pale ama ni nini?
Mimi sijatoka ODM.
Sasa
Unajua, sikia, Musalia Mudavadi ameshikilia viti ngapi kwa serikali?
Kama Raila ndiye anasupport Gen Z.
lakini alidecide, alivunja party yake akaingia kwa UDA.
Hajavunja.
MC hakuna.
Mimi sijavunja chama yangu ya ODM. Mimi bado ni mwana ODM. Enda ukae pale, enda ukae pale.
Ama uko na collab hapa, ama unataka kufanya pa sharing.
Enda hata Gachagua ako nyuma ya Gen Z.
Yaani ukae tu kujibu.
Kwani
Bwana songa songa.
kuna mahali
Hata Gachagua ako nyuma ya Gen Z na mwenyewe alisema.
ngoja kwanza
Ole Sapit alisema ako nyuma ya Gen Z.
Wacha Okanga ongee.
Okanga.
Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a alisema Gen Z tick.
Pastor.
Sasa mimi ni nani nipinge Gen Z?
Okanga.
Unataka unisalimie?
Okanga.
Wewe ufurahi.
Okanga.
Bwana, mimi
Kwani ODM walikuwa na support Gen Z?
Kanga, tulia, tulia, tulia.
ODM alikuwa na support Gen Z
Karibu tukusalamie na
Kuna kitu, the reason why nimekuuliza swali kama hiyo.
From the beginning ODM walikuwa na support.
From beginning ndio nini?
The beginning.
Ni ukweli.
From mwanzo.
Sasa
So
Bwana, uko na swali kwa Kanga?
imanishi
Yes.
Mr. Okanga, nakuuliza swali.
Aha.
Maandamano imeanza tukiwa hatuna kiongozi ya Gen Z. Leo hii umekuwa ambassador wa Gen Z. Unataka useme saa hii tushakuwa na kiongozi wa Gen Z?
Kuwa ambassador haimaanishi wewe ni leader.
Gen Z, sikia.
yeye ni mtumwa.
Ngoja nijibu.
Ambassador ni
Bwana, si wacha Kanga ndiye anauliza swali.
Wacha nitajibu rais, wameniuliza mimi.
Kukua ambasa Gen Z hawana kiongozi, tunakubaliana nao hawana, lakini kulingana venye wamenipigia simu zile nimepokea, wameniambia wewe unaongeanga kwa media kila wakati, enda Jacaranda uambie Ruto mambo ni mawili, au masiezi hatuwataki waende nyumbani ama tukuje maandamano. So mimi napitisha ile ripoti nimepewa. Kukuwa ambassador unaweza enda mahali popote na utumwe, upeleke ujumbe na urudi. Kikwetu nasemanga sipaka, nitaongea kwa Kiluya. Omurumwa si arungolu kumatawe.
Ai.
Yaani mwenye ametumwa haezi pigwa nini na panga.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nimetumwa tu.
Hiyo ni Western iwezi pigwa.
Kwa Kijaluo
Kwa Kijaluo utatuambia.
Jaote ok goler.
Jaotioko kolele.
Kitambo sasa wanapigwa.
Jaoto kukolero bwana.
So mimi Mr. Speaker, mimi sijasema Gen Z wako na kiongozi, but Gen Z wamenisumbua Mr. Speaker. That is a serious information. Unakumbuka Speaker, ile video nilitoa hapa nikasema Gen Z ameenda Jof na nilikuwa na hasira. Mr. Speaker, niliponea. Saa hii ningekuwa marehemu. Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Hatuchezi.
Gen Z walinitafuta mpaka nikafunga simu. Walikuwa wanataka kunisalimia. Sasa Speaker, mimi swali yangu ni simple. Hawa Gen Z wanakimbiza ma MP. Gen Z wanakimbiza governor. Gen Z wamefanya Ruto hajatoka State House na hajatoka nje ya nchi. Amekaa State House. Sambuza mimi Nuru Okanga mwenye nakaa hapa Soweto. Ukumbuke ya kwamba MP ako na bodyguard, lakini bodyguard wanatoka mbio.
Sakaja anatoka mbio.
Sakaja anatoka mbio. Bwana, nyinyi mnataka kuniunganisha na Gen Z nisalimiwe na staki.
Ruto anaenda Canada juu ya Gen Z.
Mimi staki, staki, staki. Gen Z ameniambia on Tuesday wanaenda barabara kwa sababu amekasirika.
Tuko barabarani.
Duale amerudishwa kazi, Kindiki amerudishwa kazi, Wahome ama nani?
Alice Wahome.
Alice Wahome amerudishwa kazi, Chirchir amerudishwa
Chirchir.
Kindiki,
kazi,
Tuya.
sauti ndogo.
Kindiki amerudishwa kazi, Tuya amerudishwa kazi, ye mwenyewe pia amerudi ka.
Yeye mwenyewe amerudi kazi.
Wanasema Ruto na Gachagua must wote.
Go wote.
Mimi niko na swali ya kwanza.
Hey.
Swali yangu ni hii.
Hey.
Wewe kama mtumwa,
Hey.
sasa unaonaje? Si Gen Z wangejitokeza tu na waseme sisi kama Gen Z kwa sababu tunataka uongozi ubadilishwe, watoe mtu fulani aende pale awakilishwe hapo sehemu ya Duale akuwe yeye.
Sawa, enda ukae pale nikujibu.
Acha malize swali.
Amemaliza.
Sijamaliza,
Hajamaliza, acha malize.
Uko na swali mbili ama moja?
Acha malize.
wacha nimalize, kwa sababu mnasema hamna kiongozi na pale Ruto anataka mshirikiane ili apate mwelekeo wenyu, na nyinyi hamtaki kutoa viongozi.
Sawa.
Sasa mnataka fanye aje?
Sisi kama Gen Z hawana kiongozi kwa sababu viongozi kama viongozi hawajajitokeza watanunuliwa ama watauliwa.
Yaani Oganga tayari umesha.
Saa hii mimi nataka nikuhakikishie, Ruto ametuma watu kwa university, wale vijana wanakuanga akili chonjo chonjo huko, wanalipwa pesa. So Gen Z hawana kiongozi. Ruto akitaka kuona Gen Z, kiongozi wa Gen Z aresign na Gachagua aende nyumbani, tutatoa kiongozi wetu. Akiresign kiongozi anatoka, lakini kama ako kwa hiyo kiti bwana, don't make a big mistake Gen Z kutoa nje kiongozi. Mkitoa kiongozi.